Daima mbele. Daima mbele. Au mna sapu nini?
We Priva geukie huku.
Eh? Sapu zinaumiza kichwa sio? Nenda akafanye mtihani kwa kujiamini, Maela atasahihisha. Bwana, nimefurahi sana kukutana na nyie. Ni matumaini yangu kwamba mpo salama, si ndio? Mambo mambo. Bwana, kuna mwanafunzi mmoja tunaruhusu kidogo. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Makolo Madunduka, mnamjua? Eh? Jina lake la kwanza ni Makolo, la pili ni nani? Hilo ndo jina la ukoo. Jina la baba yake ni Mkia. Sasa huyu bwana alikuwa anasoma masomo manne. Sisi chuo ambacho nilichosoma, ukiwa na masomo manne ukafeli ume disco, si ndio? Au hapa ni tofauti? Ndio hivyo hivyo. Huyu alisoma somo moja linaitwa ligi kuu. Amekeri. Akasoma somo lingine linaitwa kafu hilo. Sisi watu wa sheria tunasoma kuna masomo yanaitwa international law. Kwa hiyo ile ni somo fulani hivi la kimataifa. Hilo nalo incomplete. Akaenda Mapinduzi. Nalo ni somo ambalo linahusiana na masuala ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Hilo nalo amesapa. Kuna somo lingine la FA. Hilo nalo amekeri. Huyo kiujumla amefanya nini? Kwa hiyo Makolo Madunduka amefanya nini? GPA nasema ni 1.8, eh? Ambayo hata ukifanya ufanye yote hawezi kutoboa, si ndio? Sisi tuna A ya shirikisho, makofi. Tuna A ya ligi kuu, makofi. Tuna A ya FA, hiyo tunaenda kuifuata, makofi na yenyewe. Mapinduzi tulimwachia ndugu yetu wa Zanzibar, sio mbaya, si ndio? Huko napo tuna B. Alafu nimekumbushwa hapa kuna probation, mnahitaji zile pre nini mnahitaga zile mnazoanza shule zile kabla kuanza kusoma. Nini mnaita zile? Form 1 ita pre form 1 sio mnazitaje zile? Si ndio? Unapitishwa kwenye majengo, unaambiwa hili ni jengo la wapi, hili ni jengo la orientation course. Hakutokea kabisa. Kwa hiyo kaingia shule jikoni, anajua ni darasani. Ndio kilichomtokea Makolo. Jamani, tuwapongeze viongozi wa klabu yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kabla ya hapo mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyie. Miaka 5 6 nyuma iliyopita ukiniambia ningekuja kuzungukwa na wanafunzi wenzangu kama hivi, ningesema ni uongo. Kwa hiyo hata wewe kuna ndoto kubwa ambayo pia unayo. Inawezekana ukaja ukawa rais wa Yanga, unawezekana ukaja ukawa rais wa nchi hii. Kwa hiyo you have a dream kama ambavyo sisi tunafanya nini? Tuna ndoto. Kwa hiyo hapo nimewapa inspiration kidogo, si ndio jamani? Usiogope, mnaambia si mkija mtaani hakuna ajira, ajira zipo. Ni wewe tu akakutengeneza mazingira yako. Kama ambavyo watu ambao hawakutupa nafasi Yanga wakasema imeishia, wao ndo wameishia pale. Sisi bado tunafanya nini? Kwa hiyo usiogope. Sasa hii inspiration nayo hapa ina gharama zake. Gharama zake bana ni kuwaomba sana mchezo unaokuja mje pale uwanjani. Wangapi watakuja uwanjani? Kama kuna mtu hajanyoosha mkono mpige kwenzi, Mayele atalipa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wote tutafanya nini? Atakaye baki nyumbani huyo ni ndugu yake na Makolo. Kwa hiyo ninawaombeni sana muweze kufika uwanjani. Haijalishi hata kama hizi tiketi hautopewa. Kwanza shabiki anayeipenda klabu yake, hizi tiketi za kupewa ni kama sehemu tu ya kuhamasishana. Lakini mimi na